Unatawala Eliya, unatawala. Unatawala wa Eliya, unatawala. Wa Yuda unatawala. Unatawala kwa hakika, unatawala.
Unatawala milele,
Ukimaanisha piga, ukimaanisha kabisa.
unatawala milele, unatawala.
Unatawala wa ulinzi, unatawala. Unatawala kwa kweli, unatawala.
Unatawala milele, unatawala. Unatawala milele, unatawala.
Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala.
Yes. Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala.
Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala.
Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala.
Tawala, Baba tawala, Baba utawale.
Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala.
Baba inua, Baba inua, Baba inua.
Baba inua, Baba inua, Baba inua.
Baba bariki, Baba wabariki, Baba wabariki.
Baba bariki, Baba bariki, Baba
Baba waongoze, waongoze, Baba tuongoze.
Baba ongoza, Baba ongoza, Baba
Baba wainue, Baba wainue, Baba wainue.
Baba
Inua, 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 inua.
inua, Baba
Baba inua, Baba inua, Baba inua.
Baba inua, Baba inua, Baba inua.
Mwikuluma haleluya.
Haleluya.
Mwikuluma haleluya.
Haleluya.
Mwikuluma haleluya.
Haleluya.
Unacheza ukiwa na furaha kidogo. Mwikuluma haleluya. Kule, kule, kule. Vijana wimba haleluya. Oh, vijana wimba haleluya. Oh, vijana wimba haleluya. Oh, 1, 2, 3, say Jesus.
Marko 10. Nataka tujifunze kitu hapa. Marko 10 kuanzia 46. Kama umepata unaweza tusomea.
Marko 10:46. Biblia inasema, basi walipofika Yeriko, naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba maskini. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, "Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie." Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, nihurumie."
Yes.
Yesu alisimama akasema, "Mwiteni." Basi wakamwita huyo kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, simama, anakuita. Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyo kipofu akamwambia, Mwalimu, naomba nipate kuona.
Amen.
Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani.
Amen. Pigia hayo maandiko makofi. Hayo maandiko, Bartimayo kipofu. Haleluya. Mtu ambaye ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Si mnajua upofu ni nini? Na si mnakuwa huwa mnakutana na wao kwa barabara. Na kuna kitu umenotice kwa huo upofu, kwa hiyo hali, kwa hiyo shida, kwamba hata hizo pesa ambazo wanasanya hawaziwasaidii, hawazitumii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye hizo pesa na kuna wenye wanawaleta hapo. Hapo mwanzo nimesema kwamba kuomba hitaji ama uponyaji ama baraka bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alikuwa amewekwa kando ya barabara, hata si kwa barabara. Haleluya. Yaani kando kando kabisa. Lakini siku yake ilikuja imefika. Lakini alipokuwa anaona huu umati, na huu umati ulikuwa ndani, Yesu alikuwepo. Na hisia zake zikajua mtu ambaye anapita sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ni kipofu lakini anajua jina Yesu. Amepofuka haoni. Yaani anaomba fedha, anaomba chochote kile ambacho uko nacho umpe. Lakini anajua ndani kwamba mtu ambaye anapita hapo si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akapaza sauti. Maandiko yanasema kwamba alipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi. Hawa wenye walikuwa wamezingira Yesu wakamkemea. Haleluya. Wakamwambia wachana na hiyo. Yesu akakuja akapita. Halo. Mwalimu wangu alikuwa anasema underline. Unajua walimu wako na mambo mengi sana. Kupita, Yesu anakuja anapita. Shida inakuwa, lakini akapita. Mpendwa, Yesu akapita vizuri sana. Jamaa hakukufa moyo. Alizidi akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu mpaka akageuka akamwangalia akarudi. Haleluya. Akaulizwa, ni nini unataka? Unataka tukufanyie nini? Akasema nataka kuona. Na ukisoma inasema vizuri sana, aliponywa na akaambiwa nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Hakupona tu kwamba alikuwa ameketi hapo, alipona kwa kupaza sauti, kwa kulia, kwa kurudia, kwa kunyenyekea, kusema Yesu, kwa kuita hiyo sauti, jina la Yesu mara mingi. Ndio Yesu hata akaona huyu kuna kitu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, bado tunaendelea. Fungua Mwanzo. Fungua kitabu kingine Mwanzo ama Mwanzo kuanzia 23. Sorry. Mwanzo 32 kuanzia 22. Itakuwa haraka. Kuanzia 22. Kuomba bila kukata tamaa. Yaani kuna kile ambacho unataka. Lazima kifanyike ndio utoke. Lazima upewe ndio uridhike. Haleluya. Wakati tumekuja hapa, kuna kile ambacho kimekutoa kwa nyumba kukuja hapa.
Petro anamuuliza Yesu, anamwambia, Bwana, sisi ambao tumewacha kila kitu tunakufuata, ni nini ambacho tutapokea? Bwana Yesu asifiwe. Petro anamuuliza Yesu, anamwambia, Bwana, sisi ambao tumewacha kila kitu tukakufuata, ni nini ambacho tutapokea kwako? Umepata?
Usiku huo huo Yakobo akaamka akawachukua wake zake wawili, wajakazi wake wawili na watoto wake 11. Akapita kivuko cha Yaboki. Baada ya kuwavusha ng'ombe ya kijito wale waliokuwa nao na mali yake yote, Yakobo alibaki peke yake. Mtu mmoja akaja akapigana naye mwereka mpaka alfajiri. Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda Yakobo, alimguza Yakobo nyayo ya kiuno, naye akateguka alipokuwa anapigana naye mwereka. Kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kunapambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka unibariki.
Amen.
Naye akamuuliza, jina lako nani? Yeye akamjibu Yakobo. Yule mtu akamwambia, hutaitwa Yakobo tena, bali Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu na wanadamu ukashinda. Ndipo Yakobo akamwambia, tafadhali nakuomba uniambie jina lako. Lakini yeye akamwambia, ya nini kuniuliza jina langu? Kisha akambariki Yakobo. Yakobo akapaita mahali pale Penieli.
Amen. Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupambana ukihitaji baraka. Angalia. Yaani Yakobo anapambana na Mwenyezi Mungu. Anataka lazima Mungu ambariki. Na Biblia inasema alishikwa mahali ili atoroke, lakini alisema haiwezekani. Haleluya. Lazima unibariki. Halo. Lazima unipe uponyaji. Lazima unipe kile ambacho nataka. Na jina likabadilishwa. Maandiko yanasema ule mtu, unajua mtu alipitwa jina. Mpaka Yakobo alikuwa anatamani aambiwe hilo jina, lakini akamwambia jina sikwambii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Halo. Mpaka akabarikiwa, akaambiwa sasa hautakuwa unaitwa Yakobo. Wewe kuanzia leo wewe ni Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo wewe ni nani? Yaani kwa kukatalia hapo alisema lazima nibarikiwe. Sitatoka hapa kama hujanibariki. Haleluya. Sehemu tu na Bartimayo alipasa sauti akasema, Bwana, nahitaji huruma, nihurumie, nataka kuona. Haleluya. Ni mara ngapi wanaweza kukuchukia ili utoroke kwa Mungu? Haleluya. Hata boma yenu inaweza kukuchukia ili uachane na huyu Yesu, ndio sasa wakunase, ndio wakuongelee vibaya. Waseme tulikupea mwaka, ulijifanya umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na unapookoka wanakuhesabia, wacha tuone miezi 2 atarudi tu. Haleluya. Saa hii imepita miaka, hata hiyo miaka wamesahau. Halo. Lazima ufight, ugain kile ambacho unataka. Hata hapa kwa hicho kitu ambacho umekaa, ambia Mungu naenda kuketi kwa kanisa lako. Bwana, nisiketi tu nitoke zero. Haleluya. Nisitoke tu vile naingia na keti. Mpaka lazima unipee jambo na unipee kitu ambacho nitajivunia. Unajua kutaja nimeokoka usifikiri. Kienda mbele ya watu wa mataifa, seme Bwana Yesu, Bwana ameniokoa. Kwanza wanakuangalianga kuanzia juu mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sasa huyu ati ameokoka. Haleluya. Huko nyumbani kuna mwingine anaambia mwingine, na kanisa unaendanga nini? Hata kusomesha watoto umelemewa. Haleluya. Halo. Mwingine ni mlevi, mchungaji anacheza analewa, anasema wanasemanga mimi ni mlevi, si nipeleka mahali. Mlevi anaweza peleka mahali. Haleluya.
Kwa wokovu tunafanya nini? Tukatalie kwa Yesu, tukatalie kwa Mungu. Kamata kama ule mwanamke, zunguka mpaka uguse pindo la Yesu, ugain kila ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe. Shida isikutoe kwa Yesu, changamoto isikutoe kwa Yesu, watu wasikutoe kwa uokovu. Haleluya. Maneno utayasikia. Hata kuna boma zingine wazazi wanakuambia maombi yako ukianza, enda uombee huko kwa mtu. Nakwambia chenye nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjawahi ona vitu kama hivi happen? Mpaka unashikwa unasema sasa hii wokovu, kwani niliokoka kuleta shida? Unajua kuna mstari mmoja Yesu anasema hakukuja duniani kuleta amani. Sasa hapo ndio uelewe sababu alikuja ili unapookoka lazima jamii itakuchukia. Lazima marafiki watakutoroka. Yaani hakukuja kuleta amani. Bali alifanya nini? Uko na kuluu kidogo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ambaye namwambia hivi, changamoto nimepata, lakini bado niko kwa huyu Yesu na nitashikilia mpaka anibariki vile mimi moyo wangu inahitaji. Haleluya. Sitachoka. Mungu alikuleta hapo ukiwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama Yakobo, kuja hapa uambie Mungu, nenda mbele za Bwana ukamwambie, Bwana, sitachoka kukuita, sitachoka kutaja jina lako mpaka unibariki, mpaka uniwezeshe nikasimame nikafanye kazi yako katika haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao tulikuwa kwa ndege, mlisikia yote yenye tulionywa. Hata saa zingine nasema sikufunza, tulionywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, nimesikia watu vijana wetu wanaenda wapi?
Kings.
Kings. Ni leo ama na wapo?
One.
Huyo kwa Kizungu ama kwa Kiswahili wanaitanga aje huyu? Kazi yake. Sije. Eh?
Camera lady.
Unajua hata wakisema man, man inawakilisha pande zote. Halo, man inawakilisha pande zote. Haleluya. Yenye tuliambiwa hasa viongozi, hasa watumishi wa Mungu mahali hapa, tutii na tufanye. Haleluya. Na Mungu tukifanya, unajua kile ambacho nafuata na nimeshika na nimekamata vizuri, kwamba Mungu hata kupea yake na akose kukupea yako. Haleluya. Mungu hata kupea chenye utamtolea na akose kukupea chenye utakula ama chenye utafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata huwezi piga makofi. Mimi naanza na wewe, nitakupandishia gari uende na urudi.
Wonderful.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amina. Piga makofi mazuri. Wa media amepata promotion.
Amen.
Niliona youths wakiulizana jana nani anaenda na nani. Na hao wanafunzi wake Na mkutano mkubwa, great multitude following.
Na mkutano mkubwa. Mwana wa Timayo.
Mwana wa Timayo, ehe.
Bartimayo.
Bartimayo.
Yule mwombaji kipofu.
Yule mwombaji kipofu.
Alikuwa ameketi kando ya njia.
Sasa sikiliza kidogo. Sikiliza. Yaani kuna maneno hapa ya kushangaza sana. Napenda uandike haya maneno, utakuwa mhubiri mzuri sana. Ukikuja next time kufundisha hiyo somo ambayo amesoma hiyo Matthew, uongeze hii maneno na kupatia pale. Umenipata vizuri? Mhubiri, kalamu imepotea. Naona napiga vitabu hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa soma polepole nikwambie. Anza tena, sikiliza, unapewa kalamu. Amepata ingine. This church is good. Na hapa pia naona kalamu ziko mingi, hata penseli ukitaka unapata. This is powerful. Hii ni kali. Soma tena, sikiza.
Marko 10:46.
Marko 10:46.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko.
Alipokuwa anashika njia kutoka Yeriko
pamoja na wanafunzi wake.
Pamoja na wanafunzi wake.
Na mkutano mkubwa.
Na mkutano yote kafuata.
Mwana wa Timayo.
Sasa kuna mtu anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Fikia tu pale. Huyu ni Bartimayo mwana wa Timayo. The name Bartimaeus means blindness. Hiyo ujue. Bwana asifiwe sana. Even your name has a meaning. Hiyo nimefundisha kweli? Nitakuja tena. Ninajiandaa kwanza na hiyo ya eagle. Nikikuja nakuja na eagle kwanza, alafu hii ingine itafuata baadaye. Your name has a meaning. So Bartimaeus means blindness. Sasa huyu ni mtu ambaye ni kipofu, alafu ni mwana wa Timayo, vipofu, yaani kipofu mwana wa vipofu. Bartimaeus, the son of kipofu mwana wa vipofu. Yaani wewe mwenyewe ni kipofu na babako ni kipofu, mama yako ni kipofu na wewe ni kipofu. Bwana asifiwe sana. What? Yaani familia yote vipofu. Ehe.
Yule mwombaji kipofu
Sasa sikiliza. Sikiliza.
alikuwa
Ngoja, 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 ngoja. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Bartimaeus kipofu, mwana wa vipofu, tena muombaji.
Kipofu.
Unaelewa hayo maneno? Ni kipofu, mtoto wa kipofu na ni muombaji kipofu. Huyo mtu alikuwa na shida nyingi sana. Shida zimemjaa pande zote. Kipofu, baba yake kipofu, mama yake kipofu na ni muombaji. Sasa unaomba aje ukiwa kipofu? Sasa hata hiyo wanakupatia unaona kweli? Bwana asifiwe sana. Huoni? Hata yule amekuleta hapo ndiye anakula mingi. Wewe tu bora amekupatia kachai hapo kidogo tu na maziwa ile ya mbali mbali. Eh? Hata afadhali angekupea tu strungi sababu anaweka maziwa ile ya mbali mbali. Huko kwetu tunaitanga ndefu. Mchururo. Anasema mchururo. Unaona? Sasa because hujui hata ilitoka ngapi. Andazi unapewa tu moja, bora ile umepewa unakula. Mtu mwingine anakusanya ile anakula. Kipofu, mtoto ya vipofu, tena muombaji. Ehe.
Alikuwa ameketi kando ya njia.
Sasa hiyo siku kipofu, mtoto ya vipofu, muombaji ameketi kando ya njia anaomba. Ehe.
Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti.
Yaani uzuri, the only thing ambayo iliokoa huyu mtu hakukuwa kipofu ya masikio. Bwana asifiwe sana. Alikuwa kipofu ya macho tu, lakini sikio lake lingesikia ile kitu inafanyika. Na aliposikia hiyo akasema, ai, ni nini inatendeka mahali hapa? Yaani amesikia watu kelele ni mingi, eh? Ukianza kuona hapa kelele zinaanza kuwa mingi, confusion, unatakaka kuuliza ni nini inatendeka, si ndio? Hata ukiwa kwa nyumba yako unasikia commotion huko nje, popo popo papa papa, unataka kutoka uone iko namna gani. Kama leo huko kwetu usiku saa 7 sisi tukimalizia maombi, watu wamepanda juu ya plot, wamebeba nguo zote, msiajenge nguo nje. Sasa leo watu wanaenda kanisa, sasa anaita Jesus, wakaenda kama kipofu, nyamaza wewe ni kipofu, nyamaza, hufai kuongea, wewe ni kipofu. If you hear somebody anasema unaomba kwa sauti kubwa sana, wao uombe pole pole kidogo. That is an obstacle. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kizuizi. Ukiona mtu anasema you are making noise, it is an obstacle. In fact, mimi ukiambia na make noise nitaongeza sauti. Wakati tulianza hii church pale kwa ile kwa shosho pale kwa karumu ndani, tulikuwa tunaweka speaker nje. Mtu mmoja akakuja asubuhi moja, macho ni makubwa, inataka kuanguka. Ati ametoka kazi, sasa tunampigia kelele, zima hiyo kitu, zima hiyo kitu. Na badala ya sisi tuzime tukaongeza. Sasa kufa basi. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu huwezi zima. You cannot stop this work. And when you want to die early, prematurely, sasa anza hizo. Bwana asifiwe sana. Wakaenda wakamwambia, nyamaza, wewe Ni kipofu, nyamaza. Hufai. Huyu ni Yesu anataka kuzungumza na watu wanaona. Wewe ni kipofu, nyamaza. Akanyamaza kidogo. Akasema, okay, mnataka ninyamaze, muendelee tu kupona peke yangu na mimi hapa iko shida. Akaamua tena kuongeza sauti, akajitokeza na sauti ya pili. Wakarudi tena wakasema, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Akanyamaza tena kidogo, akaona hakuna kitu inatendeka, akaongeza volume tena. Mwambie jirani, ongeza volume. Ongeza volume. Ongeza volume. Ongeza volume. Bwana asifiwe sana. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Mwambie jirani, ongeza volume ya maombi.
Ongeza volume Ya maombi.
Ongeza volume ya kuimba.
Ongeza volume Ya kuimba.
Ongeza volume ya kuhubiri.
Ongeza volume Ya kuhubiri.
Ongeza volume.
Ongeza volume.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Sasa hiyo ya tatu ilifika kwa sikio la Yesu. And the Bible says this, Yesu akasimama na akauliza swali, who is that calling? Bwana asifiwe sana. Nani huyo anapiga kelele? Nani huyo ananiita? Sasa wale ambao walikuwa wanamzuia wakatengeneza njia. Yaani watu wote wakaondoka, akaonekana peke yake ndio yule pale. Bring that person to me. Sasa wale walikuwa wanamkataza wakasema, jitie moyo, sasa anakuita. Jitie moyo, sasa anafanya nini? Anakuita. Jitie moyo, sasa anakuita. Na anapokuita iko muujiza. Jitie moyo.
Amen.
Na mbona mlikuwa mnanizuia? Sasa saa hizi mnakuja tu ati jitie moyo.
Alikuwa anataka hapa. Lakini labda
Unaona sasa? Mlete hapa, akuje sasa, mlete. Bwana asifiwe sana. When this guy reached Jesus, there were only one question. What do you want me to do for you? Swali ilikuwa moja peke yake tu. Unajua even hata sisi Wakristo, unajua tuwenge na kitu kimoja baada ya kingine. Bwana asifiwe sana. Kuanga na kitu kimoja baada ya kingine. Shida yetu hatujuangi hata kuomba. Na hii mambo nimewazungumzia hapa siku nyingi sana. Unaona mimi huwa tu siombi yale mambo sijaandika chini. Every prayer ambayo niko serious nayo naandikanga chini so that I get reminded ile kitu niko naombea. Wewe ukiomba tu fua utapata, utafukuza tu upepo. Yaani unaomba na ikifika jioni umesahau kile ulikuwa unaomba. Hiyo ndio nasema. Fua tu. Ukiwa hapa church unaombea tu sufuria, Mungu akubariki na sufuria. Ukifika kwa nyumba unataka kijiko. Asubuhi unataka kalamu. Na jioni unataka uji. Hiyo ni maombi ya kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Because hata hujui hitaji lako ni nini. Sasa when you want to grow, number one, identify your need. Mwambie jirani, identify your need.
Identify your need.
Ni nini unataka? Bwana asifiwe sana. Hey, identify what you want. So when you come before God, you come ukiwa unajua this is what I want. That one is very serious. Identify your need. Mwambie jirani tena, identify your need.
Identify your need.
Alafu muulize pole pole. What is your need? Muulize pole pole. Karibu sana. Muulize, what is your need? Na unajua hata kuna mwingine anaweza kuwa amekaa hapa na hata hajui hitaji ako nayo. Mwambie pole. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe uko hapa na ile hitaji uko nayo hujui. Mwambie pole. Kama hujui hitaji yako pole, mwambie. Bwana asifiwe sana. Yaani hata you know what? Sometimes when you tell people pray and you find some other people just looking at other people. It means these people don't have any need. They don't understand themselves. Hawajui hata waombee nini. Sasa hata ukimwambia omba na hajui aombee nini, hana hitaji yoyote, amechanganyikiwa. Sasa ataomba nini? Bwana asifiwe sana. So the guy stood up and told Jesus, I only want to see. That is my need. I want to see. Bwana asifiwe sana.
I don't want anything. I don't want money. I don't want a job. I don't want anything. I only want to see. Bwana asifiwe sana. What do you want? I want to see. What do you want? I want to see. Saa hizi Ruto, President Ruto akakuita State House na akakuuliza unataka nini, utasema nini? Bwana asifiwe sana. President amekupigia simu, umefika State House for the first time na anakuja anasema, "Young man, young woman, what do you need? Eh? What do you need?" Utasema nini? Eh? What do you need? Unataka nini? Bwana asifiwe sana. Wewe utajibu nini? Utajibu nini? Unajua utafika hapo umechanganyikiwa. Niseme gari, nyumba. Eh? Eh? Nipatie Kenya yote. Ukisema nipatie kila kitu, unajua umeanguka mtihani sababu kila kitu ni nini? Unaelewa? Sasa when you want to grow, my brother, my sister, when you want to succeed in these matters, identify your need at every time. When that one is sorted, identify the next one. When that one is sorted, identify the third one as you move on. So that is growing. Are we together? But kama ya kwanza itakuwa soft, ya pili itakuwa soft aje? That is why mimi nawekanga vitu zangu kwa mpangilio. Ninapoomba hii ikitendeka naweka tiki, hii ikitendeka naweka tiki, hii imekataa namenyana nayo. Bwana asifiwe sana. So unaweka vitu zako, mahitaji yako kwa mipangilio as you grow, as you proceed. But if you don't have a plan, then sasa utatendewa nini? Utapata nini sasa? Mungu atatenda nini? So akauliza the young man, "What do you want?" The young man said, "I only want to see." What was the response to Jesus? Ehe, soma.
Yesu akamjibu.
Yesu akamjibu.
Akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?"
Akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?"
Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona."
Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, Mimi nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya."
Yesu akamwambia, "Enenda zako, Uone basi.
Mara akapata kuona, Akamfuata njiani.
Kwisha. Ilikuwa rahisi hivyo tu. So, once you identify your need, once you realize your need, that this is my need, then the miracle is with you. Because when you stand in prayers, that is the need you present before him. Bwana asifiwe sana. Kaa tu chini, piga hesabu zako. Ni nini ambayo kabisa inakufanya hulali usingizi? Nini inakusumbua? Bwana asifiwe sana. Ni nini hii inataka kukupatia pressure ya bure? Ni nini? Kaa chini, identify ni kitu gani inasumbua mimi, inanikosesha amani. Hata siwezi abudu Mungu vizuri. Inakaa kama pepo kwa akili yangu. Every time inakuja. What is this? What is this? Identify your need. Bwana asifiwe sana. Identify. Identify. Don't just walk like that bila kujua shida yako ni nini, bila kujua hitaji lako ni nini. Identify your need. Bwana asifiwe sana. Identify your need. So akamwambia Yesu, "Me, I only want to see. I only want to see." And Jesus told him, "You can now go your way, for your faith has made you whole." Imani yako imekuponya, enenda kwa amani. And the Bible says that that very hour, that a blind young man Bartimaeus received his sight. Today, in the name of Jesus Christ, may you receive that which has been made whole. May your health be made whole.
Amen.
Na yale yote ambayo umesumbuka for a long time, na Mungu ataweza.
Amen.
Remember this. The Bible says the God we are serving is the same yesterday, today, and even tomorrow. He will remain the same. It does not change. What does that mean? What he did In those days, he can still do it to you today and to others today. That is the meaning of it. So if he touched Bartimaeus and Bartimaeus received the sight, you can also receive your miracle today. Because the same God we are serving has not changed. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So expect your miracle today. He is planning something good for you. Lakini amesema persist. Unajua kama vile walimkataza tu mara ya kwanza, wewe ni kipofu nyamaza, angenyamaza hiyo muujiza angeona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sasa wewe mtu anakukwaza tu kidogo kwa ile anasema hata hiyo church yao sitaenda tena, wacha nione sasa sitaenda.
Acha kae.
Hiyo church yao sitaenda tena. Mwambie jirani sawa sawa tu kaa, mwambie.
Na vyote alivyokuwa navyo.
Na mali yake yote, ng'ombe zake, punda, akavusha mto.
Yakobo akakaa peke yake,
Akabaki akiwa nyuma peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye.
Simama hapo kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa, when you want to be a good preacher, like now the ones we are training here, you must be knowing all the events that happened. That is why you need to make friendship with your Bible. So what is happening here? This young man, number one, aliiba baraka ya ndugu yake. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Ndugu yake alikuwa anaitwa nani? Esau. Na aliiba baraka yake. Mnajua hiyo baraka aliiba ilikuwa saa, si ndio? Si aliiba saa. Aliiba Biblia yake, si ndio? Aliiba mke wake, si ndio? Aliiba nini basi? Aliiba nini? Akiondoka, aliiba nini? Hey, you people, tell me quickly, nyinyi ni wasomaji wa Biblia, wacha kunyamaza. Muniangalie, wacha mtu aniangalie chini. Ukiangalia chini nitakuchagua wewe. Look at me. Bwana asifiwe sana. Aliiba nini kijana huyu? Aliiba nini? Chapati, kuku, ugali. Yes, naona Julia anataka kusema kitu hapa. Ehe. Aliiba hati ya urithi ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza ya ndugu yake. Hiyo tu ndiye alipokonya. Kumbuka baba yao akiwa mzee alikuwa anataka kubariki, na zama zile niliwafundisha hapa, baraka hizi zote zilikuanga zinaenda kwa mzaliwa ya kwanza. Huyo ndio alikuanga zama zile kulikuwa kunaenda hivyo. So si yoyote yule. Sasa mzazi akitaka kuondoka anabariki kijana yake ya kwanza. Sasa ilikuanga hivyo automatic. Lakini Biblia inatuambia mama ya hawa watoto ya Esau pamoja na Yakobo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Hiyo vitu lazima mjue, la sivyo muende Sunday school. Bwana asifiwe sana. La sivyo nyinyi wote nabeba Jumapili niwapeleke Sunday school. Mjue hii maneno. Bwana asifiwe sana. Don't just be a Christian ambaye hujui hizi stories. Wacha hizo, mwambie jirani wacha hizo. Mwambie jirani akwambie mama ya vijana alikuwa anaitwa nani? Alafu wewe niambie. Uliza yeye. Uliza yeye alafu wewe niambie amesema hivi. Uliza jirani, uliza jirani. Speak to one another. Unipatie jina. Alikuwa anaitwa nani? Yes. Bwana asifiwe sana. Jua hii vitu. Alikuwa anaitwa Rebeka. Sasa Rebeka, Biblia inasema alikuwa anapenda sana Yakobo. Wazazi wengi tu wako namna hiyo. Kuna watoto wanapendana. Na kuna watoto Bwana asifiwe sana. Sasa si ufanye mambo mazuri upendwe pia. Unajua ukiona upendwi then kuna issues uko tu nazo za kwako hizo sasa. Rekebisha tu tabia upendwe. Bwana asifiwe sana. Ikiwa uko na tu issues za kwako utapendwa. Rekebisha. Upendwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Rekebisha. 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 Na unajua ukipendwa utakula vitu ya ajabu ambayo watu wengine hawakuli. Nilikwambia babangu zama zile wakati tulikuwa bado nyumbani watoto wadogo, yule ambaye amependwa ukiona anatoka huko, sometimes alikuwa anapenda kuvaa koti, unaona koti imeinama. Ukiona koti imeinama unatembelea hapo karibu karibu sababu mtu ataitwa hapo.
Bwana asifiwe sana. Sasa alikuwa amepanda mti kubwa, anakujanga anakaa hapo. Sawa, anakuja anakaa hapo. Sasa akikaa hapo, mnaendelea tu na shughuli zenu, mnaendelea na shughuli zenu, alafu nakuta tu amekamata mti moja. Sasa koti inapunguza mzigo. Bwana asifiwe sana. Ile najaribu kusema ni kwamba kuwa na tabia nzuri upendwe. Huwezi kuwa na tabia nzuri ukakosa kupendwa. Tabia zako mbaya ndio zinafanya upendwi.
Ndio.
Na madharau zako na tumaringo twako. Mwambie jirani tudharau zako na tumaringo twako. Mwambie. Tumaringo twako mwambie. Tumadharau twako mwambie. Imefanya upendwi.
Imefanya upendwi.
Pasta, watu hawapenda. Wanakupenda kwa sababu ukiwapea, usipowapea
Akiwa mtoto acha
Akiwa mtoto.
wachanga
Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi. Oh. Vitu zinapeperuka. Ikae hivi sasa. Biblia inasema hivi. Rebeka kapenda sana Yakobo. Na wakati ule baba akizungumza na Esau anamwambia nenda kaniletee nyama. I want to eat something good so that I can bless you. Let me tell you something again. Wangapi wako na wazazi hapa? Inua mkono juu.